Ikiungua nyumba ya jirani, anayekwenda kuzima ni jirani yake. Mpende jirani yako unavyojipenda wewe. Ni mashabiki wa Young Africans. Uhakika ni kwamba wanafahamu Kim Poulsen, kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania, yuko hapa sambamba na mkurugenzi wa ufundi TFF ya Simba. Wameshinda michezo 6, sare 6 na wamepoteza michezo 11 wakifunga magoli 9 tu pekee msimu huu Mtibwa. 24. Hiki ni kikosi cha Simba chenye mabadiliko takriban matano. Bernard Morrison na Mkude, na maingizo mapya ni Meddie Kagere mwenye magoli 9, Erasto Edward Nyoni, Pasco Wawa, Rally Bwalya na Tadeo Lwanga kwa mara ya kwanza yeye anakwenda kuwakabili. Ametoka pia nje ya kikosi Dickson Job kwenye eneo la ulinzi, akiingia Jamal Masenga na Hassan Ramadhan Kesi mara ya mwisho kukutana na Simba. Mwamuzi wa mchezo ni Ahmed Aragija, kwa maana ya wachezaji wa nne nyuma, watatu katikati, watatu mbele, wakati coach Didier Gomes da Rosa fahamu ana rekodi mbalimbali. Hii ni sehemu ya jeshi la Simba Sports Club ambao wako mchezoni ni Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama ya taifa hapa nchini Tanzania, mchezaji wa kulipwa huyu raia wa Msumbiji, Mzamiru Yassin na Chris Mushimba Mugalu. Karibu kwenye safari ya dakika 45 za kwanza na 17 Hashim Ibwe. Nikualike Tadeo Lwanga, nyosha mguu Tadeo Lwanga, na swali la kiporo Jafari Salum Kibaya, Josh Acheng akihama eneo lake la mchezo. Shomari Salum Kapombe aliko Meddie Kagere MK, na kwa nukta zilizofuata alikuwa ni Meddie Kagere ameingia kwenye box. Harun Chanongo. Uwanja wa Jamhuri ni Isa Rashid, twanga kona kwenda ndani, Harun Chanongo pale pale kwenye line. Sasa Isa Rashid twanga kona, wa kwanza Aishi Salum Manula, Mtibwa geuka vizuri, Luis Jose Miquissone na foul nje kidogo ya 18. Ni swala la kuuma meno tu. Touch nzuri ya Clatous Chota ikamkuta kiungo mgumu. Tuone kama ni nani baina yao. Rally amepishana nao Chama, pasha pasha ya mnyama nje ya box ya Mtibwa Sugar, wanaigeuza sukari ya miwa ya Mtibwa kule Turiani. Clatous Chota far post, alichokifanya ni kuusindikiza tu kwa macho Msheri. Msheri anaona msumari wa Washeri akiutupa Chama mbavu ya mbali mno, yuko serious sana, lakini maeneo magumu kwa anayeuma meno akiomba njaa. Upande wa pili Shomari Salum Kapombe, Simba tena kwenye lango la Mtibwa nje, na mambo yakawa si mambo, japo shambulizi lilipangwa likawa bulbul. Kataa mpira mzuri sana Geoffrey Kigi. Kundi A la CAF Champions League wakimaliza na alama 13 hivi sasa wamefuzu kwenda hatua ya robo finali. Jafari Salum Kibaya mjaribu mzee mwenzie Serge Pascal, don't touch me. Erasto Nyoni, pasi kijiko imepenya ndani, Shomari Salum Msheri offside. Shomari Salum Kapombe, ukiniuliza no offside, ukiniuliza chokuona haikwenda. Geuka vizuri sana George Makanga apata upinzani wa hali ya juu na Tadeo Lwanga ameipata safari. George Makanga, Mtibwa akielekea lango la Simba. George Makanga kwa Vincent Barnabas haikuwa nzuri, hivyo kwa mtoa huduma wa kwanza akimtaka radhi Harun Chanongo ambaye alishakata upande wa kushoto, lakini pia upande wa kulia alishapatikana. Very confident nje kidogo ya box la Mtibwa. Shomari Salum twanga cross ile kwenda ndani, Meddie Kagere off target, diving header ya makadirio ya Meddie Kagere na imeshindwa kuzaa bao kwa Tadeo Lwanga. Penyeza pasi nzuri imemkuta Shomari Salum Kapombe, v pass ndani, Rally Bwalya anatengeneza upinde wa mvua kwenye box ya Mtibwa, far post. Rally Bwalya amechagua naye kuweka, Rally kaweka kubaya, Rally ameweka kubaya kuja kutoa saumu ya Abu Twalib Msheri. Set up ya Tadeo Lwanga, vipas ya Shomari Salum Kapombe ni bao la Rally Bwalya, gua kushoto wa Magician, umempimia kipimo size yake, hakukuwa na chaguo zaidi ya kushuhudia nyavu zikitabasamu. Rally anageuka kuwa adui namba moja wa magolikipa ambao anakutana naye ana kwa ana. Anasogea sasa Erasto Nyoni aliko Clatous Chota Chama, wanaifanya safari Simba. Luis Miquissone offside. Ari line 1 ameshanyanyua kibendera kumwona Miquissone na eneo ambalo alikuwa amesimama wakati ikimtoka rungu ile mguni Chama Clatous. Volley pass imemkuta Mohamed Hussein, amepata mwendo Zimbwe, set up Chama, fanya block, super save Baraka Gamba Majogoro amesogea Rally, pasi nzuri kumtafuta Meddie Kagere, pasi na mafanikio yote Meddie Kagere. Chama nje kidogo ya 18 ameupata tena mwendo bull striker Meddie Kagere off target. Sima Shomari Salum ameupata mpira upande wa pili kulia, ushambulizi ni yeye uso kwa macho na Jamal Masenga, cross imefika ndani, anataka kufanya nini Medi? Tena Chama Clatous, Simba wanafanya safari, amevuka kionzi cha kwanza Clatous Chota Chama kilielekea lango ndani kidogo, nukta chache. Erasto Zimbwe alikuwa sehemu ya mchezo ule, vipas ikamkuta kwenye mguu ambao anautumia bora wakati wote. Tengenezwa Sage Pascal Wawa, Baraka Gamba Majogoro anaingilia kati, nguvu iliyotumika ni kubwa. Ona ni master kwa eneo lake, ni mtaalam. Isa Rashid chonganisha waya baina ya Ali Yusuf Makarani na Sage Wawa kabla ya jaribio lile kuanguka kwa Tadeo Lwanga, na ni dakika 10 tu. Mtibwa bado ngome imekuwa ngumu, wanaendelea Simba pale walikoishia. Tembea kiatu foul. Hassan Ramadhan Kesi amekwenda katinga tinga, Ali Yusuf Makarani akaja akaanua goro haraka, ameanza na Hassan Kesi Ramadhan, ni cross nzuri, Jafari Salim dhibitiwa na Luis Miquissone, ye uso kwa macho na Geoffrey Kigiluseke, kataa tena, hadaa yake ilikuwa pasi nzuri chini. Haruna Chanongo ametaka tena, Makanga anatembea ikionekana ni foul nyepesi. Tadeo Lwanga, Chama, pasi kijiko, Rally Bwalya tena zinaguswa zile, nipe nikupe raha tupate. Mwendo kwa Mohamed Hussein Zimbwe, cross nzuri, Meddie Kagere na Abu Talib Sheri yuko chini na Jamal Masenga, collision nzuri ya aina yake. Meddie Kagere aliruka mojawapo ya zile ambazo zilitengenezwa kwenye njia kwake Clatous Chota, naye akashindwa kufua dafu. Pasi nzuri sana hii kwa Meddie Kagere, mbele magoli mawili, Mtibwa nyuma, Harun Chanongo. Fahamiano nzuri sana na Mohamed Hussein, kama ilivyo pia kwa Shomari Kapombe. Isa Rashid, cross nzuri, kwanza mlinda mlango, wa pili Jafari Salum Kibaya. Wapi ni pazuri, Jafari danganya toto ya mkasi, kibanio cha nguo ile, danganya toto naamka akiwa mkali, angalia hii kutoka kapigwa cross. Rasto Nyoni Luwanga anasogea, Luis Miquissone naupata mwendo sasa, ni Meddie Kagere, MK14 Terminator Meddie Kagere amerudi, salam amezirejesha na anajibu wa alaikum salam Prince Dube. Hatimaye baada ya kukuru kakara za hapa na pale, first touch ndani, second touch, Abu Twalibu Musheri anarokota bunyavu. Meddie Kagere baada ya majaribio kadha wa kadha, Bull Striker amerudi tena kwa nguvu, na hii anaiweka kule kunako huku alikokuwa amesimama Msheri.
D amechagua kuweka kushoto, kwa chini, fanyiwa foul dhahiri. Isa Rashid ameanza mpira mfupi, George Makanga amelazimisha njia na iende nje ya mchezo. Zitashuhudia kona ya Mtibwa akianza kona fupi haraka. Isa Rashid twanga kona, nifanya safari. Rally Bwalya danganya toto na pasi ndani. Luis Miquissone amechelewa nukta chache, pasi ilikokuwa ikiwekwa Meddie Kagere. Gianni Erasto Nyoni, pasi ya kusigino kwa Mohamed Hussein. Bwalya, Chama Clatous fanya safari akijaribu kulazimisha mwendo, pasi na mafanikio yote tena. Chama bado kwa kwenye maya ya Mtibwa. Kibaya aliko Ali Yusuf Makarani, kota pini Tadeo Luanga, ndicho ambacho kinafanya matokeo kuwa haya. Ni half time, dakika 45 za kwanza, moto mno. Half time katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, Simba 3 Mtibwa 0. Mua umegeuka kuwa sukari, lakini hii pia haijawa clean sheet kwa kocha Abu Twalib Mshery. Karibu tena kwenye show za VPL. Hizi ni show za kibabe za soka la nyumbani ndani ya Azam TV, ukiwa unashuhudia kucheza George Makanga, uzuri sana Jafari Salum Kibaya, ilikuwa ni offside ambayo tayari pia alishaitolea macho. Pasi nzuri sana ilianza katikati kwa Makanga George, wapi pa kuiweka, tayari kibanda kilikuwa kimejengwa. Nyoni Rally Bwalya, pasi upande wa pili aliko Luis Jose Miquissone na Rally Bwalya, pasi nzuri tena Luis kwenda kwa Meddie Kagere, Terminator Meddie Kagere anakata mua anavyotaka MK, mtamu mwekundu sawa. Anachokifanya ni kuandika, na sasa anatuma salamu yeye kwa Prince Dube. Eneo zuri sana kuweka bao, eneo safi sana kuweka bao. Hii ni gharika. Sidhani kama walitegemea hiki, na sidhani kama watakutana na Simba iliyokuwa kwenye wakati kama huu. Ni maswali ambayo watakuwa wakijiuliza Mtibwa. Setup nzuri, box kwenye box, ikamkuta Rally. Setup akaifanya kwa MK14. Meddie Kagere hakuwa na ajizi. Mabao mawili ya siku, manne leo tena. Oh! Rally Bwalya kutoka nje hapa hapa. Chama Clatous alipiga macho kuona, akaonana na Meddie Kagere, kafanywa setup. Tembea Makanga George amekataa. Shomari Salum Kapombe anageuka Konde Boy. Luis Jose Miquissone kwepa kwanja la kwanza na nikosa. Meddie Kagere, Chama Clatous nukta chache tu mbele, anajaribu pa kuweka akiwa kwenye comfortability. MK Medi kajaribu kumpimia Butwari Msheri. Ni uwanja huu wa Mkapa, imepenya pasi Awad Juma amechelewa. Chama Clatous, Simba wana dominate pande zote. Pasi nzuri imemkuta Meddie Kagere kwenye box, amelazimisha cross majanga. Luis Jose Miquissone ndiye ambaye kwa eneo la mwisho, komavu wa hali ya juu na uzoefu ambao ameweza kuupata kwenye ligi kuu, imekuwa nusra kuu eneo hili. Choma pale pale, Abubakar perfect Chikwende, Mohamed Hussein tembea. Luis Miquissone ameipata safari yake, mwendo umekolea. Luis Miquissone, Hassan Ramadhan Kesi ni foul na kadi ya njano juu kwa Hassan Kesi. Ndani ntiti, nje ntiti, ukisikia tit for tat ndo hii. Kavuka kiunzi, kaambia kaka, unabaki wewe au mpira, au uende wewe mpira ubaki. A na B anabaki kuwa majibu. Mnyango Solex Pelekwa mpira mrefu mbele, Luis Miquissone na Hassan Ramadhan tena. Wakati huu amekutwa kwenye mtego wa kuotea Miquissone. Ni eneo ambalo alikuwa amesimama super slow mo kuonyesha dhahiri eneo ambalo amesimama, alikuwa tayari ameshazidi nukta chache. Ametembea tena na Chaki Clatous Chota, pasi ya kisigino, ameondoka Chama Junior. Wanaifanya safari Simba. Upande wa pili kwa Perfect Chikwende, foul, kadi ya njano. Mwendo aliupata Chama, akafanya safari, kaona njia kwa Geoffrey Luseke kumekuwa kugumu, anatembeza viwiko mno, kaiweka juu kumtafuta Chikwe, Perfect Chikwende, akakuta tayari kuna udhibiti wa Issa Rashid. Baba Ubaya ni jina la utani, ubaya ubaya. Chanongo Haruna yuko kwenye box, Haruna nje kidogo ya 18, nyosha mguu Juma Nyakio, on target, no goal. Tofauti ni mashuti 8. Solex Josh Onyango, pasi nzuri kwa Sage Wawa Sultan, anatembea na mwendo. Shomari Kapombe ameupata mwendo, Shomi, pasi ya kisigino, Luis Miquissone, huyu ni Konde Boy wa Konde Gang rasmi. Cave Matata, Cave Kali, setup nzuri, wala kaka, 5-5. Chama, nani kaona? Nani kaona Clatous Chota Chama akipiga back heel pass iliyozaa rainbow curve ya first touch kwa Luis Jose Miquissone. Full stretch ya Abu Twalib Mshery haikufaa, haikufaa, zungushia mbali mno. Tayari anahusika na magoli 14 kwa Simba. Konde Boy, Konde Gang, hasa Captain Fantastic. Anaangalia mwendo wapi pa kuweka Meddie Kagere. Chama Clatous ameisha upande na umefika pasi na tatizo lolote. Perfect Chikwende kwa John Bocco, anajua kukaa kwenye eneo lake ni hazina. Pamekuwa ni pagumu. Chama Clatous ameupitisha Papa John Raphael Bocco, finya ndani tena, anajaribu kutafuta mwendo. Bocco anayoyafanya yanamfanya tabasamu likatosha. Perfect Chikwende tengeneza perfect combo na Shomari Salum Kapombe. Chikwende, tano nzuri imefika ndani kwa Meddie Kagere, no goal, off target. Nyuzi 180 hizi. Chikwende, usiniguse utanichafua, don't touch me brother. Safari Chama anaifanya imekamilika, kimwacha mtu chini, amelamba nyasi. Chama Clatous kwenye njia ya Meddie Kagere, pasi kwenda kumtafuta John Bocco, haikuwa nzuri, mpira umekwenda nje. Chris Mutshimba Mugalu, bado si habari mbaya sana, Simba ikiwa ni timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi. Shomari Salum, kona, cross kwa John kwenda akafukie fukie mashimo. Hii ni miongoni mwa vitu ambavyo wanavifanya bora sana Wawa namna hiyo. Hizi 180 la kutisha la Mtibwa alopiga Juma Nyangi Kanambali. Chama Clatous anasonga kwa karibu sana na Bakar Ame Omar, foul no doubt, wazi kabisa. Awadhi Salum sambamba na Abubakar Ame. Joshua Nyango ametembea, Mohamed Hussein Zimbwe amejaribu kutembeza mpira chini chini, angalau afikie kule aliko. Tembea chake Abu Twalib Mshery pia ambalo limefanikiwa, amesifiwa, lingekwama kazi angeiona. Isa Rashid amechagua kucheza back pass, Kikatembea kikoi, udambu udambu, umate umate. Chama Clatous mtoa kwenye reli Hassan Kesi na haiendi. Mtembea kiatu Mohamed Hussein kwa Hassan Kesi Ramadhan, ni wazi ni foul. Kenda katembeza buti kwenye Hamsa Hamsa na Haruna Chanongo, pasi nzuri ndefu juu kumtafuta Jafari Kibaya, offside. Cheche zimewasha moto, ni offside, eneo ambalo ametoka Jafari Kibaya. Sina hakika sana kama alisoma alama za nyakati na eneo ambayo ameachiwa na kitasa hiki Solid, inatosha kuugusa tu. Hii ndio ile msemaji wao, afisa habari Haji Sunday Manara anasema kum kang kum kum kung fu. Chama Clatous amelazimisha kwenda, anatembea. Chikwende yuko upande wa kulia. Chama on target. Uso hauna nuru, lakini mikono inatimiza majukumu. Chama ameachia fataki bunduki kali. Dakika mbili za nyongeza zikiwa zimekamilika. It's over. Imeisha za mchezo wa kwanza kule Jamhuri, bao 1-1, 5 wameruhusu kupotea magoli 5. Hii ni sehemu tu ya burudani ya kile ambacho kilipita katika dakika 90 za mchezo. Clatous Chota Chama back heel. Michezo kadha wa kadha ambao wanaifanya watoto wa mjini, wazee wa mjini, wakiita udambwi udambwi, umate umate, ufundi na umwinyi kwenye soka. Starehe ya kabumbu ni kanzu, starehe ya kabumbu ni mizunguko kama ile, na starehe ya mchezaji kabumbu ni kuugusa namna hii. Huyu ni Zimbwe Junior na ni full time katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Simba amekuwa kwenye faida bila shaka, Ramadhani hapa inakwenda safi. Simba 5 Mtibwa 0. Mbio za ubingwa wa ligi kuu, ngoma inogile.